Kalunde, unachokifanya wewe na mjomba wako sijakipenda. Mnafanya mengi sana na nyamaza kimya, lakini mkisubutu kuingia kwenye himaya yangu mtajuta.
Yolanda, unajiamini nini kusema hivyo?
Subutuni kuingia kwenye himaya yangu, alafu ndo mtajua nini ambacho najiaminisha.
Vipi mjomba? Mbona unapiga mikelele namna hii?
Nimeota.
Mjomba, sasa ndoto tu ndo unapiga kelele namna hiyo? Ndoto si vitu vya kawaida tu, unazota siku zote.
Nimemuota Simfukwe.
Simfukwe? Shafahamu kitu. Nisubirie. Sawa mjomba. Nakuja sasa hivi. Sawa.
Kalunde, nimekuita hapa, kuna mahali matatu nataka niongee na wewe, ingawa sio mara ya kwanza kuongea na wewe. Swaya, nakupenda mimi, naomba uheshimu moyo wangu Kalunde. Siku nyingi nakufuata. Jiulize, wanawake wangapi wapo hapa kijijini, lakini mimi nakupenda wewe. Nakupenda Kalunde, naomba unikubalie.
Umemaliza? Sikia nikwambie. Wewe hapo ulipo bado unanuka maziwa. Alafu hata bobo wa shingo huja kutoka.
Kalunde, kwa nini niambie hayo yote? Mimi nakupenda
Wewe sijamaliza. Huwaga sina muda wa kupoteza. Kiufupi tu huwa sitembeagi na makinda.
Kalunde. Kalunde, nikubalie. Mimi ni mwanaume kama wanaume wengine. Naomba unikubalie Kalunde, nitakupa unachotaka. Nikubalie uone. Asante, umenikubalia.
Ndiyo.
Asante.
Twende nikakupe hicho ambacho nakihitaji.
Kweli? Oye Abduli. Abduli. Njoo bwana.
Aha.
Niambie.
Fresh habari.
Fresh.
Uko lakini?
Safi, dada yupo.
Ah, dada kidogo atoka kuelekea mjini.
Njoo tuongee. Kuna issue nataka kufanya tuongee.
Ya muhimu anaishi zako bwana.
Muhimu mwanangu.
Ndumbwe.
Niambie.
Fresh, leta habari.
Safi.
Sio.
Fresh kabisa.
Naona huonekani.
Ah, ndugu yangu hivyo hivyo.
Eh.
Sasa umesikia?
Mhm.
Kitu kilichonieta hapa ni kitu hiki kimoja. Yaani huwezi ukaamini. Yule mtoto Kalunde kaingia kwenye 18 zangu.
Wewe Karundoni unajua mimi?
Huyo huyo.
We.
Ah, kalukaluka kalukaluka. Mwenyewe.
Au usiniambie wewe.
Sasa mimi kwa nini kudanganya?
Kwa Mtoto kapenya huku akijitia huku akijitia huku, mwisho wa siku chali.
Jam, swaga za ndumbo unazijua wewe.
Ah, ndungwe.
Oi.
Niambie bosi wangu, sehe. Kwa hiyo saizi unasema yuko wapi?
Sasa yupo ghetto.
Wewe.
Huwezi ukaamini yani.
Hebu muda unavyoniambia. Magetoni kwako sasa.
Yupo ghetto nikasema, mwanangu unajua sisi vijana siku hizi kimoja tu chali.
Aise.
Sasa kaona mwanangu fanyeje hapa? Nipate mshua. Anijia hata kidogo boost yani mkongo.
Unahitaji mkongo?
Mkongo, nataka nimkomeshe hivi.
Ndumwe rafiki yangu. Wewe mkongo si unajua lakini. Halafu nikiangalia kitoto chenyewe kidogo kile, utakuja kukiua kitoto cha watu.
Sasa wewe shida yako nini? Wewe nikabidhi hicho kitu.
Aise, mimi naogopa kesi.
Ah, wapi wewe kesi wapi? Ingia nikamkomeshe.
Okay, subiri nikakuchukulie.
Hapo.
Ndumbwe.
Oyo.
Mwanangu kitu hichi hapa.
Nadeki. Sawa.
Lakini si unakijua tena mwenyewe.
Okay.
Kinahitaji yule sababu mtoto mwenyewe ni mdogo.
Ndio chenyewe hiki.
Hicho oriji sio feki.
Oi. Mwanangu sasa mimi natoka hapa naona nachelewa yani hapa nilipo kaa vipi? Sisi umesikia? Utakuja kumsalimia sister.
Basi poa mwanangu, ndio hivyo, wala usiwaze swa. Leo nakwenda ile.
Nachelewa.
Ah, poa mwanangu.
Fresh.
Fresh. Halo. Penya penya wewe, ghafla kaingia kwenye 18. Inspector kwake.
Vipi? Mbona umekuja asubuhi asubuhi yote? Si unaona macho ya watu kila mtu na njiani hapa. Tena hapa mtaani kwa kweli.
Mpenzi, mi kuhusu hilo sijali, kwa sababu nikijisikia muda wote kukuona nakufuata kama hivi.
Lakini sio muda huu. Sasa hivi ni asubuhi jamani, mpenzi wangu kwa kweli. Au macho ya watu huyaoni?
Sasa macho ya watu yanasaidia nini? Mi siangalie wao, wanakuangalia wewe.
Hai. Naam, sema.
Aya, nimekusubiri sana. Basi unajua kuna kitu kimoja mimi nataka nijue. Unajua nini mpenzi? Toka umeniletea posa nyumbani hujarudi tena. Sasa nashangaa kwa nini umekaa kimya hivyo.
Mise. Mbona kwa na haraka haraka hivyo? Haraka haraka hazina baraka. Sichelewi kwa kweli. Unajua kwenye mipango ya ndoa basi unatakiwa uyapangilie vizuri. Siwezi kukurupuka, nataka nifanye shughuli iliyokuwa mzuri kwako jamani. Nakupenda sana kwa kweli.
Ah, asante.
Kama nimetoa barua, nimeleta posa, basi hakikisha kwamba na ndoa itafungika, tusiwe na wasiwasi bwana.
Sasa unajua nini? Mdogo wangu huyu anaongea sana, yaani kana kwamba yani najisikia vibaya. Kwa hiyo basi mimi nataka nimwache tu na nyumba yao, mi nije kuishi kwako, hata kama ndoa bado, mi nije tu tuishi, baadaye ndoa ndio itafuata.
Ni sawa, wajua sio tatizo kuja kuishi nyumbani, lakini kuna utaratibu wake. Kuna utaratibu wake. Kama nimefika kwenu kutoa mahari, basi najua na ndoa haichelewi. Eh? Nataka tufanye harusi iliyokuwa mzuri, uje uishi nyumbani kwa amani kama mke wangu, sio tuje tuishi tu hivi hivi, au hujui? Kuwa na amani basi, eh? Kuwa na amani.
Asante. Ah, mpenzi, basi nimekusubiri sana afu muda umeenda. Mi naomba tu niondoke.
Nataka kuondoka. Lakini nimekupenda sana kwa kweli.
Asante.
Mimi najua kwamba kila kitu kitakaa sawa. Usiwe na wasiwasi kwenye moyo wako.
Sawa.
Kumbuka kwamba wewe Mise nimekuchagua mimi. Nakupenda sana kwa kweli.
Kwaheri.
Karibu.
Bye.
Karibu. Hai.
Dada, hiyo siku yote ulikuwa wapi?
Nilikuwepo tu mdogo wangu.
Ulikuwa wapi? Kwanza mimi sijakuona. Hata uone aibu. Kwanza unanuka gundu la wazee.
Wazee?
Kwani mimi sijakuona na yule mzee wako, yule ambaye asubuhi kila siku anapita hapa hata uone aibu. Mimi sijakuona pale bondeni na yule mzee pale pale joto hivi afu mnabebana bebana mnakumbatiana kumbatiana, mimi sijakuona. Wewe unadhania kitu gani kinachojificha chini ya jua? Mimi nimewaona. Na ile mzee lile ambaye unapita hapo peku hata sijaliona. Hata alioni aibu mchana kote tu unapita hapa. Ona kwanza ushazeeka. Jione hata uone ya dadangu. Nasubiri na kumwambia mama leo kutolea posa. Kumbe ni mzee.